Mwanangu Rehema.
Abe baba.
Kwa hiyo unataka kuniambia dada yako jana usiku hakulala hapa, si ndio?
Ndio baba.
Nataka uniambie hii tabia ya kulala nje ni kawaida yake au kaianza jana?
Mume wangu, mimi naona tutakesha hapa kwa ajili ya kumuuliza mtoto maswali. Ni kwa nini tusiende polisi tukaenda toa taarifa? Hivi unajua tangu jana binti hapatikani kwenye simu. Mimi kama mama napata hisia mbaya jamani, mume wangu.
Mama Fatuma, mbona unapaparika sana au unaijua hii siri wewe? Hebu tulia. Nataka nikuulize. Jana usiku nani alikuja kumchukua?
Amekuja kufuatwa na boda yake kila siku. Yule anaitwa Sele.
Sele.
Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa. Kiukweli sometimes ushikaji bwana una maana. Kufichiana
Hapana bwana. Mimi leo siwezi kukupa chumba changu uingie na mwanamke wako. Kwanza wapangaji wenzangu hawapendi hii tabia, na isitoshe unanipa sifa mbaya. Kwa hiyo wewe leo nenda na huyo mpenzi wako kwenye nyumba ya wageni.
Mimi ningekuwa na hela ya kumpeleka nyumba za wageni, ningempeleka muda mrefu tu. Lakini sina. Changamoto ni kwamba baba yake ile ni Jumapili aende kazini. Inapofika saa 6 tu anaenda kazini. Na ikifika saa 6 mimi nitaondoka naye.
Hafizi, yaani umelala naye tangu jana huyo msichana. Na kama ulikuwa unatambua kwamba kumbe familia yao ina tabu, kwa nini sasa ulale naye?
Unajua jana ilikuwa siku yangu kuzaliwa. Tukatoka tukaenda zetu kwenye party. Tulifika kwenye party, tukanywa, tukalewa. Tulivyomaliza ilikuwa ni usiku mwingi sana. Ikabidi nimchukue tu niende naye guest. Nisaidie tu ndugu yangu kwa leo tu.
Basi sawa. Ngoja mimi niweke kwanza mazingira sawa. Lakini nakuomba safari hii, juzi ulikuja na mwanamke hapa. Sawa, ukachafua shuka yangu, mwisho wa siku kukufua chochote ukaniachia hivi hivi. Na unajua fikra kwamba mimi hapa na mtu wangu. Kwa hiyo hii ni mara ya mwisho. Yaani hata ukija ukiniambia chochote, hutoingia na mwanamke yote hapa. Kama vipi wewe tafuta chumba.
Mwanangu. Wewe unaninyanyasa kisa sina chumba, si ndio? Ila poa, nitatafuta chumba. Basi ngoja nikamchukue.
Poa.
Samahani kipenzi changu. Nakuchelewesha sana.
Hafidhi, mimi siwezi kuingia kwenye chumba cha rafiki yako.
Sasa mambo gani haya? Wakati tumetoka kule guest, tukakubaliana fika kwamba tunaelekea kwa rafiki yangu. Alafu tunafika hapa unaanza kunibadilikia. Unibadilikia kitu gani?
Hafidhi, kwenye chumba cha rafiki yako uingize mwanamke hivi kwa inaingia akilini kweli Hafidhi?
Sasa nataka nifanyeje? Wakati wajua mimi kuwa mimi sina chumba. Na umesema kwamba huwezi kwenda nyumbani muda huu. Sasa ndio maana nikamwambia tuje kwa rafiki yangu hapa ili tupumzike, ikifika muda utaenda nyumbani. Kwani kuna shida gani?
Yaani ninajuta kutoka jana usiku nyumbani. Kama ningelijua ingekuwa hivi nisingetoka nyumbani Hafidhi.
Sasa mbona anataka kunilaumu sasa? Hebu basi acha mambo yako bwana. Nani? Nani? Twende. Ni.
Bwana niache.
Yeye kama na yeye kwa nyingi.
Sele, nimekuita hapa kama kijana wangu, kama bodaboda wa binti yangu. Nadhani unanitambua vizuri.
Binti yangu tangu alivyokuwa chuo ulikuwa wewe ndio bodaboda wake. Jana binti yangu hakulala hapa ndani. Nataka uniambie binti yangu umempeleka wapi?
Faza, mimi nilimpeleka tu kwenye safari zake za kawaida. Vipi, kuna tatizo?
Sele, usijaribu kunificha hata kidogo. Nadhani unanielewa vizuri. Kama utajaribu kunificha utahatarisha maisha yako. Binti yangu hakulala hapa ndani. Nataka uniambie. Jana nimempigia simu, simu yake haipatikani mpaka leo napiga haipatikani. Umempeleka wapi?
Faza, mimi nilimpeleka tu kwenye pati ya mpenzi wake.
Mpenzi wake?
Ndio.
Kwa maana sasa hivi binti yangu ana mpenzi, si ndio? Eh? Wewe eti mnalijua hilo? Wewe unalijua hilo? Kwa hiyo huyo mpenzi wake unajua anapokaa?
Hapana, sipafahamu.
Upafahamu. Kwa maana namba yake nimempigia sana hapatikani. Sasa wewe kwa kuwa unapajua wewe utanipeleka alipo.
Fatuma ana namba 2, nimejaribu kumpigia naye nyingine.
Binti yetu namba 2. Wewe unafahamu hiyo namba nyingine? Wewe hiyo namba unayo?
Na ngoja
hebu mpigie.
Halo?
Vipi Fatuma?
Poa, vipi nani?
Sele hapa naongea.
Oh, Sele.
Safi vipi?
Safi, sijui wewe.
Upo wapi? Maana nilikuwa nina shida na ile hela, kuna sehemu nataka nipeleke mara moja hapa.
Oh, nipo kwa Bikiuno.
Kwa Bikiuno hapo kwa maeneo gani hapo? Maana nataka nije kuichukua sasa hivi, kuna sehemu niipeleke.
Nipo kwa Bikiuno hapo kwa mbele hapa.
Basi sawa, nakuja hapo sasa hivi.
Haya poa. Nilijua sauti yako, Sele.
Naam?
Sauti yako tu nilijua.
Hapo nisubirie naja basi, maana hiyo hela kuna sehemu atakiwa niipeleke, nafika sasa hivi hapo.
Haya poa.
Hapo.
Ni nani?
Ni bodaboda tu alikuwa ananidai hela yake, ndio maana akaanza kunisumbua sumbua.
Sawa.
Sasa bwana, utanipeleka twende.
Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ushikaji umeniponza.
Huyu hapa ni rafiki yangu anaitwa Hussein.
Oh.
Au kwa majina mengine anapenda kumuita hapa mtaani mtaa Dr. Love King Chocolate for Lady.
Shem, nashukuru kukufahamu.
Hata mimi pia nashukuru kukufahamu.
Bwana, huyu ndo mama watoto wangu, ndo kipenzi cha roho yangu.
Sawa. Shemeji karibu sana. Jisikie upo nyumbani.
Asante. Asante.
Kama alivyosema ndugu yangu hapa Fizi, ni kweli mimi ni rafiki yake na tangu utoto namaanisha tumesoma wote hivyo.
Oh, kumbe tangu utotoni bado upo naye kumbe. Basi utaniambia habari zake za utotoni.
Basi usijali, nitakwambia alikuwa mtundu huyu.
Hem niambie Shem, alikuwa vipi?
Msubiri, msubiri Hussein. Hebu hayo mambo ya mwachana nayo. Mwachana nayo
Usijali, nitakwambia wala nifanye chochote huyo, nitasema.
mpenzi.
Be.
Basi ngoja nikachukue chakula basi.
Sawa.
Basi kama utaenda dukani hapo, mimi niletee afya.
Hapo usijali nini.
Nyumba yenyewe hiyo hapo.
Hii hapa.
Hiyo hapo.
Shukeni. Shukeni twendeni. Ni hapa eh? Ni hapa.
Ndo hapa hapa.
Okay.
Shemeji,
Abeshe,
umeniambia kwamba ulikuwa chuo lakini sasa hivi umemaliza. Uko chuo ulikuwa unasomea kombi gani?
nilikuwa nasomea BBA,
BBA. Ndio kombi gani?
biashara na uongozi. Baba.
Baba?
We, kaa hapo hapo, kaa kimya hivyo hivyo. Wewe ndio unatorosha watoto za watu usiku mzima unalala nao, si ndio?
Hapana, sio mimi.
Hapana.
Baba sio yeye, baba sio
Wewe unamtorosha binti yako unasema sio wewe? Unasemaje wewe? Wewe nyamaza kimya, nitakupiga makofi ya kila rangi hapa. Pumbavu wewe.
Jamani, nipeni nafasi hata kidogo niongee.
Wewe tulia. Wewe umemnani hii mwanangu usiku mzima, umemnani hii usiku mzima.
Unakosea, sio mimi.
Mwanangu pumbavu wewe. Eh?
Shehe.
Nini?
Punguza jazba, punguza hasira shehe. Jambo la kheri ili umenitia, utajaribu hapa.
Unasikia wewe? Kwa kuwa umetaka mume mwenyewe. Sasa maamuzi yangu mimi kama baba na kuozesha hapa hapa. Shehe.
Baba sio
Unataka kuongea nini wewe? Unataka makofi mengine?
Lakini jamani, mimi sio mimi, nipeni nafasi ya kuongea jamani.
Shekhe, wakata jambo la heri shekhe.
Wewe nyamaza, huna nafasi ya kuongea wewe, pumbavu. Shenzi, huna adabu wewe. Shehe, mimi natosha kuwa walii wa huyu. Mimi ni walii wa huyu na huyu kwa sababu ni mwanaume na kataka mwenyewe anatosha kuwa walii mwenyewe. Ozesha ndoa.
Sawa sawa.
Baba,
Basi limepita hilo shehe.
Wewe nyamaza. Washa makofi wewe.
Shekhe shuka.
Nyamaza kimya.
Mnakosea
Hapo hapo kitandani, hakuna kushuka hapo hapo.
Hapa hapa kitandani.
Hapo hapo, ozesha hapo hapo.
Basi haina shida.
jamani, mnakosea jamani.
Hakuna kushuka hapo hapo.
Jina lake tupate jina.
Sio mimi.
Wewe taja jina lako.
Please kwanza. Jamani, samahani, naombeni kwanza mnipe nafasi ya kusikiliza. Mimi sio mlengo mnamkusudia.
Hamna cha kusikiliza,
Wewe nafasi gani? Kijana nyamaza kimya wewe. Taja jina lako. Hapa ni ndoa na hii inaitwa ndoa ya mkeka. Pumbavu wewe. Taja jina.
Naitwa Hussein.
Hussein, Hussein nani?
Hussein sasa una baba?
Hussein Ali.
Hussein Ali.
Ah, basi imeisha.
Sawa. Ozesha. She.
Hussein bin Ali na kuozesha Fatma binti Msiziro kwa mambo yenu mliokubaliana hapa tulipowakuta. Je, umekubali?
Jamani, sio mimi.
Wewe kubali wewe, wewe kubali. Usikatae wewe. Taja jina wewe kijana wewe. Usinitafutie matatizo tata nikafungwe wewe.
Unapaswa kukubali.
Nimekubali.
Hose bin Ali. Yaani usipokubali uchezea makofi hapa mpaka ukome. Hussein bin Ali na kuozesha Fatma binti Msiziro kwa mambo yenu mliokubaliana hapa. Je, umekubali?
Nimekubali.
Hussein bin Ali na kuozesha Fatma binti Msiziro kwa mambo yenu mliokubaliana hapa. Je, umekubali?
baba sio yeye, baba.
Nimekubali.
Ah, basi shehe limeisha. Ndoa ishapita yeye.
Hilo limeisha. Sasa hapa wewe nisikize vizuri nikwambie. Kuanzia leo mimi Msiziro sio baba yako mzazi. Sikutambui kama wewe ni mwanangu. Na ile familia kule nyumbani pia sio familia yako. Na zile mali zangu wewe hupaswi kulisi. Huna cha chako. Kuanzia leo hii baba yako ni huyu. Pumbavu wewe. Twende zetu, twende.
Baba, hapana, baba, hapana,
Imeisha, twende.
Twende. Kijana asante sana.
baba, baba, hapana.
Pumbavu sana.
Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ushikaji umeniponza. Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, nimebaki nalia na moyo. Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ushikaji umeniponza.
Baba Fatma,
Sema nakusikia.
hivi ulivyonipigia simu kuniambia kwamba mtoto unamwozesha, kumbe kweli unamaanisha umemwozesha mtoto ndoa ya mkeka kweli?
Ndio nimemwozesha.
Lakini Baba Fatma, kwa nini lakini mtoto umeenda kumtia majukumu mazito kiasi hicho? Ikiwa unajua juzi tu hapa ametoka chuo, leo unaenda kumbandika tena majukumu ya ndoa. Kweli Baba Fatma, kweli?
Wewe mwanamke wewe. Wewe hujafundishwa adabu kwenu we? Kwa hiyo ulikuwa unataka yule mtoto aendelee kutawala, aendelee kutudhalilisha. Ndio unavyotaka?
Hata kama mume wangu, lakini sio kumpa majukumu mazito kiasi hicho mtoto.
Una uhakika huyo mwanaume ni mwanaume sahihi kwake?
Okay. Kwa hiyo ulikuwa unataka nimpe majukumu gani? Yeye ametoka chuo, eh? Ametoka chuo, amekuja nyumbani. Kumbe chuo kumemshinda, si ndio manake? Nimempa chuo kingine. Vyuo viko vingi. Kile kakishindwa, nimempeleka chuo kingine. Hiki inawezekana kafaulu. Au kama yeye alikuwa anataka kutuheshimisha sisi, kwa nini simlete huyo mtu wake hapa nyumbani? Taratibu, mila na desturi zetu. Mtoto akikua, akiwa na mpenzi wake mwingine wa nje, anamleta nyumbani kuja kumtambulisha. Kwa nini yeye amemaliza nako huko nje? Kwa ndivyo unavyotaka tudhalilike? Sasa mimi majukumu yangu nishayamaliza, na hayo ndio maamuzi yangu. Sitaki kupingwa. Umenielewa? Mbwa wewe.
Kwani imewezekanaje wao kupafahamu hapa?
Ni yule bodaboda wangu ndo kanichomesha.
Bodaboda yako?
Mdala nipigia simu, kumbe alikuwa na baba.
Hafizi, nifuate nje.
Sawa. Nyamaza. Nyamaza. Sawa. Nyamaza. Nyamaza. Subiri sana kuja. Ya, nyamaza. Nyamaza baba.
Sikiza. Wewe mshenzi. Sikutaka kuanzishia vagi mbele ya demu wako. Kuda dadeki na kuua leo.
Mtulie basi, mtulie basi bwana rafiki yangu. Mtulie basi tuongee mambo tu madogo.
Nitulie nini? Nitulie nini? Nitulie nini Hafizi?
Mambo yanazungumzika jamani, haya tuongee, mtulie basi.
Unaelewa unachokiongea wewe?
Punguza jazba basi. Punguza jazba. Hebu nisikilize basi na mituongee basi. Nisikilize basi tuongee basi. Tulie basi tuongee, punguza pressure basi.
Unataka kuongea nini? Haya, ongea. Ongea, unataka kuongea nini? Ongea!
Sikiliza mwanangu. Mambo yanazungumzika. Tunaweza tukakaa tukazungumza vizuri mambo yakaisha. Una shida gani?
Mambo yakaisha? Hafizi, umeniharibia kila kitu. Kila kitu umeniharibia. Sio unanielewa mshenzi. Sasa basi, nakupa masaa kadhaa. Nenda chumbani kwangu, kamtoe demu wako haraka na ondoke naye.
Sasa mimi namchukua nenda naye wapi mwanangu? Wewe unajua mwenyewe fika. Mimi sina chochote, sina kitanda, sina godoro, sina sehemu hata ya kuishi. Mimi nadandia tu. Mwanangu ninachokuomba, naomba upumzike naye hapa siku kadhaa tu. Mimi nakuja kumchukua naondoka naye.
Siku kadhaa? Hivi unaelewa unachokiongea wewe Hafizi? Unaelewa wewe? Mimi na mtu wangu nalijua hilo. Na nishapeleka posa ya uchumba. Muda wote saa yote anakuja anapojisikia tu. Mfano akija hapa akija kumuona utaniambia nini? Nitazungumza nini mimi kwake? Nitajitetea kitu gani hapa? Nimesema hivi, kamtoe haraka la sivyo nitakupiga.
Sasa ndugu yangu, kuhusu shemegi, hilo ndo shaka, tunaweza kuzungumza naye na kaelewa tu. Najua umeoa kwa bahati mbaya, si makusudi yako. Najua hakupendi na wewe humpendi. Yule ni mke wangu mimi. Hebu jaribu kunivumilia ndugu yangu, japo siku kadhaa nivumilie tu. Usinichoke ndugu yangu. Wewe mwenyewe unanijua maisha yangu. Maisha yangu mimi ya kuungaunga, mimi nafanyaje? Nafanyaje ndugu yangu? Jaribu kunivumilia. Nivumilie ndugu yangu, usinichoke. Mambo yatakaa sawa tu.
Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa. Kiukweli sometimes ushikaji bwana una maana, kufichiana maovu dhambi amando ujana. Ona sasa kimekuta sijui nini.
Hello mpenzi wangu.
Niambie mpenzi wangu, umeshindaje?
Salama tu, sijui wewe.
Niko poa. Vipi, umeshakula?
Ndio, shemeji alinichukulia chipsi. Nimeshakula nimeshiba.
Sawa, ila samahani sana Fatma kwa kilichotokea. Najua hii ndo hatima yetu tuliandikiwa. Suni tu tutaweka sawa. Au mimi nadhani kesho uende kwa baba yako kuongea naye, umwambie ukweli, sawa?
Mimi sielewi cha kufanya, nipo kwenye giza. Na wewe ndio msaada wangu baby.
Mbona sikia mlango unafunguliwa?
Ndio shemeji Hussein amefika.
Okay, mpe simu.
Basi sawa. Shika.
Nani? Hafiz.
Hafiz ndio.
Okay. Niambie.
Ndugu yangu, huyo ni shemegi yako na kuamini. Japo najua hapo ni hasi na chanya.
Hamna ndugu yangu, wewe si unaniamini kaka? Au imani huna kwangu?
Na kuamini, lakini shemegi yako huyo kaka.
Siwezi kufanya hivyo ndugu yangu, nakupromise.
Basi poa, mpe simu.
Haya. Haya. Shika.
Bei.
Niambie.
Basi usiku mwema.
Sawa, na kwako pia.
Nipe huyu mtu.
Shemeji. Mimi kusema kweli samahani, lakini ila kusema kweli mimi nimezoea nikilala navua nguo zote. Sasa itakuwaje shemeji?
Kwa hiyo
sasa itakuwaje tupo chumba kimoja?
Basi sawa, usijali shemeji yangu. Mimi nitalala hapo chini. Wewe utalala kitandani, sawa? Ondoa wasiwasi. Basi sawa, mimi nitalala chini.
Fatma, kipi kinachokuliza? Yaani umeacha kitanda chako ndani, unakuja huku sebuleni kuja kulia kweli? Umepokea taarifa mbaya?
Hapana, sijapokea taarifa mbaya.
Sasa kumbe ni nini?
Haya machozi nalia, namlilia mtoto wangu. Maana hata sijui anajisikiaje usiku wake wa leo kwenye hiyo ndoa yake ambayo wewe umemuozesha. Sijui kama atakuwa anafurahia ama anahuzunika kwa maamuzi mabaya uliyomchagulia.
Kuna wakati mwingine sisi wazazi tunapaswa kufanya maamuzi magumu, hata kama itatugharimu kupata maumivu. Nilichokifanya mimi mke wangu ni kulinda heshima yangu mimi na wewe. Kuhusu binti yako sahau, huyu keshakuwa.
Siwezi kusahau mume wangu. Hivi ni mzazi gani ambaye anaweza akatulia ila hali hajui mtoto wake amekula au yuko katika mazingira gani? Umefanya maamuzi mabaya sana mume wangu. Umeniumiza.
Saizi ni usiku mwingi sana, na mimi kesho asubuhi nataka niwahi kazini. Huu muda sasa hivi wa kwanza kulialia huko sitting room hausaidii chochote. Twende zetu kalale mke wangu ili niwahi kazini asubuhi. Sasa hutaki, unataka kulala hapa? Unataka kulala wima? Hapana mama Fatuma, twende zetu kalale, twende. Twende mke wangu, twende ukalale. Haya yote yataisha. Huyu kataka mwenyewe, muache. Twende. Twende basi, twende tukalale bwana. Mimi kesho nataka niwahi kazini. Vitu vingine usijinani sana bwana.
Dhambi amani ujana. Ona sasa kimekuta, sijui nini nitafanya. Nimekutwa na binti mzazi mwenye hasira sana. Maiji umeniachia msala, nimekutwa na ndani mzee ameleta balaa.
Niambie.
Safi, umeamkaje?
Salama tu, sijui vipi wewe.
Vipi, mbona mpaka umelala wengi kazini?
Mimi sasa hivi siingii kazini kwa sababu nimefukuzwa na siku ya tatu.
Kwa unaishije?
Hivyo hivyo tu shemeji yangu, kwa sababu na vijipesa vidogo, kwa hiyo hicho ndio kiakiba ambacho niko nacho kinasukumia siku.
Sawa shemeji, kutoka nikaoge, kutoka sabuni ya kuogea. Alafu kama simu yako inasalio, utanipa simu nimpigie mdogo wangu.
Ah, sawa. Sabuni iko chooni kwenye mlango ule pale.
Sawa shemeji.
Halo?
Rehema, mimi hapa dada yako.
Da Fatuma, ni wewe?
Ndiyo, mimi mzima.
Nimekukumbuka sana jamani, upo wapi?
Nitakwambia mdogo wangu, ila nataka uje na nguo zangu, maana huku nilipo sina hata nguo ya kubadilisha.
Sawa, nguo naweza kukuletea. Lakini sasa niambie uko wapi ili niweze kuja hata kukuona. Ndiyo.
Ni nani huyo ambaye anataka kupelekewa nguo?
Ni Da Fatuma mama.
Mimi nipe niongee naye. Halo Fatuma.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, vipi?
Sijambo.
Sasa mimi ningeomba uje hapa nyumbani.
Mama, siwezi kuja. Je, kama baba akija kanikuta hapo nyumbani itakuwa vipi?
Hayupo, ndo maana nahitaji kuongea na wewe. Isitoshe kama baba ana nafasi ni bora mje wote ili kusudi niongee naye.
Basi mama, ngoja nimfikishie mwenza wangu, alafu tutakuja.
Ah, sawa. Sawa, nitafurahi sana binti. Ah.
Lakini mama, mna uhakika kwamba baba hatarudi na sasa hivi na kuwakuta?
Ratiba yake ya leo atachelewa kurudi mpaka saa 10 ndo anakuja.
Sawa.
Sawa, tuwahi kuandalia wageni.
Sasa chapati na maandazi nimekosa, lakini nimekuta miogo tu. Nimeona sio vema nichukue. Nimekuja kukuuliza vipi unatumia?
Mimi waga situmii. Ila kwa vile umekosa chapati na maandazi, niletee tu hiyo miogo, nitafanya nini sasa? Ila hapa nimetoka kuongea na mama hapa sasa hivi. Mama anataka akuone.
Mamako anataka kuniona mimi?
Ndiyo.
Lakini mbona mnafanya mambo kwa makubwa zaidi tena kwa wazazi tena?
Nakuomba. Sasa usendi kama baba kashakuona na shajua kuwa ni mtu wangu, sasa tutafanyaje? Twende tu kwa mama tukamuone, tafadhali nakuomba.
Da.
Nakuomba.
Haya.
Kiukweli sometimes ushikaji bwana una maana, kufichiana maovu dhambi amando ujana. Ona sasa kimekuta sijui nini.
Samahani kijana. Hivi unajishughulisha na nini?
Mama, mimi nilikuwa nafanya kazi kiwandani, kiwanda cha nguo, lakini bahati mbaya na siku ya tatu sasa sijaenda kiwandani, nimefukuzwa.
Umefukuzwa kazi? Kwa hiyo upo tu nyumbani sasa hivi?
Ndiyo mama.
Okay, sawa. Na vipi, unampenda binti yangu? Na uko tayari kumlinda kwa gharama yoyote ile?
Ndiyo mama, nampenda sana binti yako na nakuahidi kwa gharama yoyote ile nitamlinda binti yako, hiyo kwenye shida, kwenye raha, nitakuwa naye pamoja.
Nimefurahi sana kusikia hivyo kijana wangu. Na sasa nimekupokea kama mkwe wangu. Hivyo basi, kwa kuwa umeniambia hauna kazi kwa siku mbili hizi, nitawatumia pesa kidogo ambayo itaweza kuwasaidia majukumu yenu kwa muda huu. Ila unatakiwa uwe mpambanaji. Ukiwa umekabidhiwa binti wa watu kama hivi, wewe sasa ni kichwa cha familia. Unatakiwa upambane ili uweze kuilinda familia yako.
Najua nina mengi sana kuzungumza na wewe, lakini muda hautoshi. Ila cha kusisitiza tu binti yangu, unatakiwa uwe makini sana na ndoa yako. Umlinde mume wako na mpendane. Pia kama kuna kitu chochote ambacho kinakutatiza, usisite kuniambia mimi mama yako, sawa?
Sawa mama.
Mwende salama jamani.
Mimi naondoka mdogo wangu.
Najua kwamba baba ana sheria kali mno, lakini si unajua mdogo wako siwezi kukaa siku bila kukuona. Nitatafuta hata siku moja moja ili nionane na wewe tu dadangu.
Usijali mdogo wangu, mimi nakuacha na mama, sawa?
Sawa, kuwa makini dada.
Baba,
Aha. Ama. Haya, kuna kitu gani kinachoendelea hapa? Wewe umefuata nini?
Baba Fatma, samahani. Mimi ndo niliowaita hapa. Unajua fika mimi tangu Fatma aondoke mimi sina raha. Siwezi kula wala siwezi kulala. Kwa hiyo leo ndo nimeona tu nije niongee na binti yangu. Samahani kwa hilo mume wangu.
Aha, kwa hiyo mimi nilifikiri huyu ndio mkorofi, kumbe wewe ndio mkorofi. Wewe umekaidi taratibu zangu, umekaidi maagizo yangu. Silishakwambia hapa sio kwenu. Mimi nishakukataa, mimi sio babako.
Lakini baba Fatma, Fatma ni mtoto wetu sisi. Ana haki hapa ya kuja, kwani hapa ni kwao. Isitoshe, mtoto akinyea kiganja akikatwi.
We, kaa kimya wewe mwanamke. Pumbavu. Hizo ni sheria za watu wa zamani. Mimi taratibu zangu za sasa hivi, mtoto akinyea kiganja nikikata na choma. Kati ya mimi na wewe, nani beberu hapa ndani? Kwa hiyo unakaidi maneno yangu, si ndio? Unamuita kisirisiri wakati mimi nishamwacha kule. Kwa kitu usichokitaka mimi wewe unakitaka. Nataka uniambie kati ya wewe na wewe hapo. Wewe njoo sogea huku. Nataka uniambie kati ya wewe na wewe nani anayepinga maamuzi yangu aongozane na huyu? Nani? Fanya fui. Hakuna, si ndio? Tumekubaliana. Haya wewe na wewe changanya miguu. Ondokeni. Ondoka, nishasema ondoka kabla sijabadilika. Alafu nyinyi ingieni ndani. Twende. Pumbavu, ingia ndani. Huna adabu kabisa. Twende. Sitaki kuona mtu hapo nje. Babu zenu.
Amesema kwamba hapewi muda wa kupumzika, hahitaji mtu yeyote kuonana naye, amejifungia ndani tu hapo.
Anajisikia vibaya kivipi? Na tangu muda gani?
Unajua mzee wake amemwongelea maneno makali kweli kweli, kwa hiyo yamemfanya kavunjika moyo, yamemfanya kwamba ajione ni mtu ambaye hana thamani.
Huyu mzee ana shida gani? Yaani kila siku ni kufoka ni kufoka kufoka na yeye. Yaani hawezi kukaa na mwanae atakazungumza naye vizuri hata siku moja.
Hafizi, wewe ndio mwenye makosa. Haya yote ambayo anawapitia huyu mtoto wa watu, wewe ndio chanzo. Unajua kuna aina ya wanawake ambao nilikuwa unatakiwa kuangalia. Huyu mwanamke ni wa kishua ukimwangalia tu mwenyewe, sio kama Zahara huyu mpangaji mwenzangu huyu, kwamba wiki mbili wiki tatu fresh tu wazazi wake wafanyaje, hawaulizi. Kwa umekosea.
Sawa, ila basi ngoja nikamuone.
Sawa, ingia ndani.
Binti yangu pamoja na mke wangu mtanisamehe sana. Haina jinsi mimi ya kufanya maamuzi haya kwa ajili ya kulinda heshima ya familia yangu. Baba yako tangu nizaliwe kwenye familia yangu sikuwahi kusikia mtu yoyote aliyefanya ujinga kama huu. Inabidi upambane wewe mwenyewe, ila mimi kamwe sitorudi nyuma. Ingawa naumia, ila wewe sio mmoja wetu tena. Sio mmoja wetu tena. Sio mmoja wetu tena.
Fatma. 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 Useni. Useni. Useni.
Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa. Kiukweli sometimes ushikaji bwana una maana.
Asante sana ndugu yangu kwa kunisaidia kutoa kiasi cha pesa cha kumtibu Fatma. Yaani sijui hata nikushukuru vipi.
Ndugu yangu, haina haja. Kwa sababu hicho kiasi cha pesa amekitoa mama yake Fatma. Kwa hiyo kimemsaidia yeye mwenyewe. Kwa hiyo haina haja kunishukuru.
Kumbe yeye ndo amekupatia pesa?
Ndio.
Basi tumtaarifu basi. Tumpigie simu.
Umeongea jambo la maana. Ngoja. Halo? Shikamoo mama. Huku sio salama sana kwa sababu Fatma amekunywa sumu. Lakini nimemwaisha hospitali, niko naye hospitali. Sawa, unakuja? Haya basi utanikuta. Sawa mama. Haya. Mama yake amesema kwamba anakuja.
Rehema, Rehema, kumbe uko huko. Sasa sikia, mimi natoka. Nimepigiwa simu sasa hivi, dada yako hali yake mbaya amekunywa sumu. Kwa hiyo babako akija utamwambia mimi nimeshatoka.
Hey, we, nini? Hakuna kwenda kokote.
Hivi mume wangu unajisikia? Unajisikia unachokiongea wewe?
Ndiyo najisikia. Kwani mimi ninakosa gani?
Yaani binti yangu umesikia kabisa anaumwa, hali yake mbaya amekunywa sumu, alafu unaniambia mimi nisiende?
Nilishakuambia yule sio mtoto wetu. Mtoto wetu ni huyu Rehema hapa. Yule mwache afe tu.
Sikiliza nikwambie wewe mwanaume. Ukimya wangu na kukusikiliza isiyo ndo fimbo ya kunichapia. Sawa? Hawa ni mabinti zangu wote wawili na wametoka kwenye tumbo langu mimi. Na nimeumia, nimepata kidonda kwa ajili yao. Halafu wewe yani kikawaida tu unaniambia nisiende kwa binti yangu ikiwa hali yake ni mbaya amekunywa sumu.
Sasa ningoja nikwambie kitu kimoja. Kama unakaidi maamuzi yangu, kama utaenda huko utanyewezi ngoto zako ukaenda huko, ujue mimi nishakupa talaka tatu. Sio mke wangu tena.
Baba Fatma, inatosha! Inatosha sasa. Sikiliza nikwambie wewe mwanaume. Nimekuchoka. Hizo talaka ukiona tatu hazitoshi, ongeza hata 5, 6. Usiweke popote unapotaka wewe. Lakini kamwe siwezi kumwacha mtoto wangu ateketee eti kwa sababu yako wewe baba ambaye hauna huruma na watoto wako.
Ah, we Fatma, wewe mwanamke wewe utayatimba. Mwanamke utayatimba wewe. Mwanamke utayatimba nakwambia. Sasa nakwambia ukirudi tutakuta talaka tatu hapa. Pumbavu wewe. Alafu wewe nisikilize mwanangu, hamna kunyanyua ngoto zako hapo kaenda. Unasikia? Usimfuatilie mamako. Sawa? Haya, nenda ndani ukalale. Nenda kwa pumzike.
Habari yako?
Sawa, shikamoo mama.
Marhaba. Vipi hali ya binti yangu, kwa anaendeleaje?
Kwa sasa binti yako anaendelea vizuri na hata hivyo pia dokta ameshampa ruksa ya kurudi nyumbani.
Alhamdulillah. Kwa hiyo ameshapata ruhusa.
Ndiyo mama.
Na mbona uko peke yako? Yeye yuko wapi?
Binti yako anakuja.
Vipi unaendeleaje? Marhaba. Marhaba.
Mama, kwani upo hapa wakati baba hataki ujihusishe na mimi?
Mama ni mwanga na pia ni mlinzi kwa watoto wake. Hivyo nisingeweza kusikiza maneno ya babako nikikuacha wewe unateketea. Na sio wewe, nyie ni mabinti zangu. Hivyo niko tayari kwa lolote lile katika ndoa yangu, lakini niwalinde nyie watoto wangu. Haya, na huyu kijana ni nani?
Mama, huyu hapa ni ndugu yangu mimi hapa, anaitwa Hafizi.
Nashukuru kufahamu.
Asante mama.
Hafizi? Huyu hapa ni mama yake Fatma. Sasa mama, kwa kuwa tumeruhusiwa, twendeni basi tukatafuta usafiri.
Sawa, mimi naona tuite bajaji kabisa.
Haya.
Kufichiana maovu dhambi amando ujana. Ona sasa kimekuta, sijui nini nitafanya. Nimekutwa na binti mzazi mwenye hasira sana.
Tulia, tulia. Bado afya yako haijaimarika mwanangu. Vipi lakini sasa hivi? Unajisikiaje?
Mama, najua nimekuudhi sana mama wangu. Naomba nisamehe mama. Baba hanitaki. Mama, najua huwezi kunisamehe sababu mimi ni mtoto wako mmoja pendwa sana mama. Naomba nisamehe mama. Kwa ina budi ndio nifanye hivi.
Usiseme hivyo binti yangu, sawa? Wewe ni mtoto wetu. Awe babako au mimi, sote tunakupenda Kabisa. Hata huyo babako ambaye amefanya hayo maamuzi, amefanya tu hayo maamuzi, lakini sio kwamba anakuchukia wewe mtoto wake. Wewe ni mtoto wake na ni damu yake kabisa. Sawa, ila ni hasira tu za wazazi. Binti yangu, kitendo ulichokifanya kimenihuzunisha sana. Sijapenda kabisa na nimeumia sana sana sana. Nakuomba mwanangu, usije ukarudia tena hichi kitendo ambacho cha kujaribu kujiua. Sio mimi tu mzazi wako, hata Mungu mwenyewe hajapenda kitendo cha kutaka kujiua. Sawa? Umefanya dhambi kubwa sana. Hivyo basi sitaki ijirudie, nasisitiza, sitaki lijirudie hili swala. Wewe ni binti yetu na tunakupenda sana. Sawa? Nikushukuru sana. Bado umeendelea kuwa mwema kwangu, maana ukimfanyia wema binti yangu ni sawa sawa umenifanyia mimi. Nashukuru sana kwa kumlinda binti yangu na kumuokoa katika hii mitihani iliyomkuta. Pia nitaongeza pesa kidogo ili ziweze kuwasaidia siku mbili tatu hapa, maana naona mazingira hayaruhusu.
Mama, mimi naona haina haja kutupatia sisi pesa kwa sababu tayari umeshatupatia. Kwa hiyo si tuseme kwamba tunashukuru sana kwa jitihada zako. Inatosha mama hapo.
Usijali kijana wangu, lazima nitaachia kwa sababu pesa nilizowapa mwanzo zimetumika kwa ajili ya matibabu yake. Pia isitoshe mna mgonjwa sasa hivi, lazima awe kuna mahitaji muhimu awe anayapata. Kwa hiyo ni lazima niwachie pesa.
Huseni, vipi ndugu yangu? Maneno ya mama yako sahihi kabisa. Unamwona hali yake hiyo. Huyu atakuwa apate matunda, apate vitu fulani vyale. Sasa mama, hiyo pesa mwache tu, atachukua. Atachukua.
Sawa.
Sawa.
Sawa basi.
Mzee baba, Sofia kanipigia simu. Ananiambia yuko njiani anakuja. Sielewi.
Mbona ghafla ghafla hii? Na sio kawaida yake. Na leo sio siku yake kabisa ya kuja.
Hata mimi pia nalijua hilo. Lakini mpaka sasa hivi nimechanganyikiwa na unajua. Yaani akijisikia tu hamu ya kuja anakuja kwa sababu yuko mtu wake. Sasa wasiwasi wangu unanituma. Atakapokuja akimkuta yule msichana ataanza kuuliza maswali mengi. Nawezaje kumjibu mimi?
Tumwambie tu ukweli basi.
Una kichaa nini wewe?
Hata sielewi nifanyeje yani.
Sofia unamjua vizuri. Kama endapo atakapojua ukweli, mama yangu mimi nitachinjwa.
Sasa tutafanyaje?
Sielewi sasa kitu gani cha kufanya.
Wow.
Aha. Mama mtu.
Niambie.
Safi.
Vipi shem?
Safi.
Wazima. Mbona mko kichochoroni hapa mnasubiri nini?
Hamna, kulikuwa kuna vitu tunazungumza lakini tunamalizia.
Ah, basi mimi ngoja niende ndani nikapumzike maana nimechoka. Nyie endeleeni na mazungumzo yenu.
Shem.
Kwani vipi? Mbona simuelewi?
Alafu wewe baba.
Basi sawa, mimi nipo ndani.
Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa.
Sasa mbona kumstopishia sasa?
Kiukweli sometimes ushikaji
Rehema.
Be, kwamba
bwana una maana.
Marhaba. Hujambo?
sijambo.
Za muda.
Nzuri.
Mamako amerudi.
Hapana, hajarudi bado.
Sasa leo mamako akirudi hapa, nitamuonesha nini maana ya kumtii mume. Na wewe mwanangu umefanya kitu adhimu kabisa kuto kumfuata mama yako. Ngoja leo nikuoneshe action ya kirudi.
Lakini baba, dada alizidiwa sana.
Ati unasema nini wewe mtoto? Wewe mtoto wewe? Wewe. Na wewe kama utamfuata, kitakachotokea utajuta.
Kama dada amekosea, usimhukumu na mama. Mama hawezi kujizuia kuhusu hichi kitu, naomba umsamehe.
Wewe mtoto wewe, usikaribishe hatari wewe mtoto wewe. Shuwaini, kuwa na adabu wewe. Sitaki kupingwa kabisa mimi. Nikizungumza maneno yangu nimezungumza, sitaki kupingwa pingwa maneno yangu.
Wewe Hussein? Wale kwenda ni wakina nani?
Shem. Wale ni wageni wangu. Yule mdada unayemuona yule ni mtu wangu.
Anatoka Mbeya. Na kuhusu yule mama, yule ndio mtu ambaye amemfikisha hapa kwa sababu simu yake ilikuwa haipatikani.
Kama ni mtu wako kwa nini aje hapa? Na nimeona na begi kabisa, ina maana akaa hapa.
Yule mwanamke akatoroka kule kwao kwa sababu alikuwa anataka kumwozesha mzee. Na Shem, unanijua jinsi mimi nilivyo, maisha yangu jinsi yalivyo. Sina chumba, sina kitu chochote. Na ndio maana umenikuta hapa naongea na mwenzangu ili nijue tunafanyaje.
Kwa anataka kuozeshwa na mwanaume umri wa baba yake.
Yani alipokuja kunihadisia hapa, kiukweli nimeguswa sana. Na ameonyesha ujasiri sana huyo msichana kutoka kwao mpaka kuja hapa. Ni upendo. Kama vipi mpenzi wangu, tuwasaidie tu.
Msaada ambao tutakaotoa labda niwapatie pesa muende mkalale guest.
Guest?
Ndio.
Kwa nini iwe guest?
Ukipewa msaada lazima ujisaidie. Yeye ni mwanaume lazima apambane. Mimi msaada wangu umeishia hapo.
Ninaozeshwa kweli ndoa isiyo ya kwangu.
Usijisikie vibaya mpenzi wangu. Yaani ni kama nilivyokuambia, na amekuja hapa atakaa siku 3 tu.
Hivi Hafidhi, hivi unanionaje? Yaani toka wewe toka uliponileta mimi na kazi ya kuzunguka zunguka tu kama ndege. Mimi nimechoka, ni bora nife.
Usiongee hivyo maneno makali kiasi hicho. Kwanza hebu fanya tulichokuambia. Isitoshe, mimi na Hafizi imetulazimu tumdanganye kwa sababu kama ningemwambia ukweli kuwa mimi nimekuoa, mimi na yeye uchumba wetu ungekufa. Nisikilize. Naelewa unachokipitia. Najua maumivu unayopitia. Vumilia, ni swala la muda tu shemeji yangu.
Kinachoniumiza mimi, mama najua kuwa ndo mtu wangu. Na kwa sasa binti yao napitia changamoto hii bila wao kujua. Ni kwa vile tu ninampenda Hafidhi ndio maana nimekubali na yote haya.
Hizi harakati hizi zote zitaisha. Ipo siku mimi na wewe tutaishi pamoja kama mke na mume. Usinichoke mpenzi wangu.
Nakupenda sana mume wangu.
Naona mwenyewe unajipongeza kwa mambo mazuri uliyoyafanya.
Kwani kuna shida mtu akijipongeza?
Wewe ni baba wa design gani ambaye hujali wala huna uchungu na watoto wako? Umesikia kabisa mtoto wako amekunywa sumu, lakini wala hujali, umekaa na umerelax kabisa, unaangalia TV na maji unakunywa.
Sasa kama kanywa sumu, mwache afe. Yule ni mtu mzima, anajua baya na zuri. Kwa hiyo kama kanywa sumu, hiyo ndo kachagua, ndio sahihi kwake.
Yaani unanifanya ninajuta. Tena najuta kabisa kuolewa na wewe, kwa sababu nimeolewa na mwanaume ambaye akili zake sidhani kama ziko timamu. Maana laiti ungekuwa timamu usingesubutu kuwa mzigo kwa watoto wako. Wewe ni mzigo, wewe ni mnyama. Hivi wewe ni baba aina gani? Ni baba gani wewe?
Wewe unataka kujua mimi ni baba gani? Unataka kujua mimi nina huruma au sina? Sasa ili ujue kama mimi sina huruma, ngoja nikutamkie sasa. Mimi Hassan Suleiman Msiziro nimekuacha kuanzia leo kwa talaka moja. Ina maana inaitwa talaka rejea. Na ukiniletea upumbavu tena maneno yako kijingajinga hayo, nitakupiga talaka ya pili. Na ukizidi kunisumbua sana nitakutandika red card. Unajua nini hiyo? Kadi nyekundu. Ina maana hapo nakwenda kwenu moja kwa moja. Nishamaliza. Hivyo.
Sikiliza nikwambie baba Fatuma. Tusiishi kwa kutishana. Sawa? Mimi kuhusu kuwapambania watoto wangu, acha talaka moja ulioniacha. Sijali talaka 3 wala 20. Toa zote ikiwezekana. Sijui unanielewa? Umemtolea mwanao maneno makali makali mpaka amefikia hatua ya kunywa sumu. Wala hulijali, eti unakuja hapa unaniambia umeniacha. Sasa sikiliza nikwambie, hizo talaka ambazo umeniacha pia ni kidogo, ongeza na nyingine na nyingine.
Kwa hiyo unataka nikutwange ya pili?
Asakafiru. Toa hata 3.
Nikutwange ya pili hapa hapa.
Wewe sio mwanaume. Sio mwanaume sahihi kabisa.
Ama wewe mwanamke wewe. Halafu mwanamke mshenzi au nimtwange ya pili nini hapa hapa huyu? Hey, huyu hanijui huyu. Ngoja nimvumilie leo. Mbona kanichanganya mpaka nimeangusha glasi yangu sasa? Ndio nini sasa hivi?
Yaani wewe tena. Na wakati muda unaniambia unakuja huku, nimekusisitiza mara mbili mbili dada. Nibebe, kilichokusibu kipi?
Ila naomba nafasi ya mwisho. Nikirudi kwangu awamu nyingine nitakuletea hiyo zawadi.
Hiyo nafasi ya mwisho. Sawa, kwa sababu ni udugu wangu nakupa. Ila sasa safari usiponiletea uje utanikwaza. Ila tuachane na hayo bwana. Hivi shoga yangu, huko kwako hamna mabadiliko yoyote?
Nilivyorudi chumbani kwangu nilimkuta mama mmoja na msichana mmoja hivi.
Sasa nikwambie kitu. Hapo kwenye huyo mdada wa ndio pointi ilipo. Shemeji huyo.
Karibuni.
Karibuni shemu.
Karibuni.
Sofia.
Naam.
Nakuhitaji ndani mara moja.
Aya, sawa.
Ah, tutaja kuongea baadaye.
Mbona kama haupo sawa? Alafu sasa hivi nikupigia simu zangu upokei, nikutumia testi hata unavyojibu tofauti kabisa na zamani. Kuna shida gani?
Wewe unataka nikujibu vipi labda?
Nilishazoea na kupigia simu mara kwa mara, tunaongea, tunachati sana, ila sasa hivi umebadilika kabisa.
Wewe kilichokufanya umwambie babangu kwamba dadangu ana namba 2. Angalia kuwa mimi ameniuliza nikakaa kimya kama sijui. Na sio kama sijui, nimekaa kimya makusudi. Wewe ni mwanaume gani usiokuwa na kaba, ukaropokwa pale mbele ya babangu tena na kumpigia simu juu?
Umeona babako alivyokuwa mbogo. Alafu alishanibananisha pale sebleni kwenu. Unafikiri mimi ningefanyaje? Nilijikuta tu nimeropoka kwamba namba 2.
Kile alichokifanya ni kukutishia tu wewe, asingeweza kufanya chochote kile. Lakini kwa uoga wako umeongea kila kitu kinachomhusu dada yangu. Ona sasa kilichotokea kwa dada yangu. Ameshaolewa, tuko mbali naye sisi, na baba hahitaji hata kumuona. Yote ni kwa sababu yako wewe.
Ilikuwaje mpaka babako akagundua kwamba dadako hajalala ndani?
Usiku ule wakati dadangu anatoka, mimi ndo nilomfungulia mlango. Na kwa bahati mbaya nilizani kwamba ule mlango nimeufunga, lakini kumbe sijaufunga. Mbaya zaidi, baba wakati anatoka asubuhi alikuta mlango upo wazi. Baada ya kukuta mlango uko wazi, aliuliza ni nani aliacha mlango wazi. Mimi kwa kujitetea nikasema sijui. Sasa baada ya kusema sijui, aliuliza kuwa dadako yuko wapi, nitie dada yako. Hapo ndo shida ilipoanzia. Kama unavyojua dada hakuwepo ndani.
Zile ni hasira. Zikipungua zikiisha, mbona atamsamehe dadako na atarudi nyumbani?
Sidhani kwa ninavyomjua babangu. Babangu ni mtu mwenye misimamo mikali na ni mtu katili mno, hasa unapoingilia maamuzi yake.
Kama utojali, naomba tuenzetu bichi basi ukatulie tulie, upunguze hata mawazo.
Sawa, hamna shida. Basi acha niende nyumbani nikajiandae kisha nitakujulisha.
Kipenzi changu, kipenzi cha roho yangu, mwanamke ambaye ninayekupenda katika maisha yangu. Yaani hakuna mwanamke ambaye ninayempenda zaidi yako. Yaani kiukweli nitakupenda yaani mpaka uzeeni kwetu.
Hafidhi, wewe ndo mwanaume wa maisha yangu. Sijawahi kukutana na mwanaume yeyote kimwili, na hilo wewe unalijua. Niliapa nitajafanya hivyo nikiolewa, ila imeenda tofauti babe. Lakini matumaini yangu wewe ndio utakaotoa usichana wangu babe.
Yaani kuna kitu kimoja tu unanikera. Yaani siku zote kitu kimoja tu unanikera. Sasa tutaendelea kuishi hivi mpaka lini? Yaani tumetoka huko, nilijua tunakuja hapa, tunafurahi, tunafanya vitu vyetu. Sasa tutaendelea kukaa hivi mpaka lini? Tunatizamana tu.
Maana hata mara kwanza nilipokuambia mimi ni bikira, hukuniamini, ukajihakikishia mwenyewe. Kwa hiyo baby, usijali, mimi ni wako peke yako. Hata hili litafanyika tu, kuwa na subira mpenzi wangu. Huyo ni nani? Mbona upokelee simu?
Achana naye, huyo atasumbua tu sasa hivi. Achana naye.
Toka mchana huyo mtu anakaza kupigia simu, afu upokee. Ni nani ambao unaogopa kupokea mbele yangu?
Achana naye bwana, huyo achana naye. Achana naye.
Halo Fizi. Mbona kupigia simu zangu tokea mchana upokei? Nini shida? Kama kuna kosa nimekukosea, naomba unisamehe mpenzi wangu.
Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa. Kiukweli sometimes ushikaji bwana una maana, kufichiana maovu dhambi amando ujana. Ona sasa kimekuta, sijui nini nitafanya. Nimekutwa na binti mzazi mwenye hasira sana. Maiji umeniachia msala, nimekutwa na ndani mzee ameleta bala. Mikosi hii faida ameleta sara, ninaozeshwa kweli ndoa isiyo ya kwangu yala.